Asanteni sana. God is good and all the time. Allow me first of all to pass greetings from two individuals who are out of the country and they have requested me, wameniomba nitoe salamu zao kwako Captain na kwa familia. Wa kwanza ni dada yetu ambaye kwamba ni namesake kwa marehemu Mheshimiwa Mishi, ako safari, na wa pili Waziri Hassan Ali Joho ambaye kwamba pia yuko safari nje, ameniomba nilete salamu zake kwako wewe. Pili, nimeona sura nyingi za Mombasa hapa, lakini sijui, nimeona speaker wa Mombasa yuko hapa, sijui kama kuna ma MCAs pia wa Mombasa wako hapa, lakini watu wa biashara wengi, the chair of the chamber and Manufacturers, Kenya Association of Manufacturers, and all the others who are here. Captain, mine is just to say sorry. Whatever it is that we do, we will never be able to replace Michelle. Michelle, the last time that I saw Michelle was in your other office, and she was very, very jolly. And I think your son as well was there, and we were taking pictures. So Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema. Ours is just to pray for you and your family during this time of tragedy. But someone asked something, na ni muhimu niweze kulitaja hili jambo. And I think Captain is proof of what the true Kenya is like. Captain anaweza kufika Mombasa, sisi tunamtambua kama mtu wa Mombasa, tunamtambua kama mpwani. Licha ya kabila yake sio indigenous from the coastal area. And we embraced him by his values, not by anything else. We embraced him by his character, to how he was treating every single person. We were able to embrace him by the character of his work and the character of his deeds. And I think this should be an example to those naysayers out there who believe that only certain people from certain area can be able to be the ones to dominate a certain area. Hii mambo ya ukabila, mambo ya ukabila Kenya, and I'm glad that it is us who are showing the way. It is those from the coastal area who are showing the way, because I think probably I'm informed almost half of those who are here have traveled all the way from Mombasa. Na kama sisi tunaweza kuonesha ya kwa ukabila haina nafasi hii Kenya, kwa wale wengine walioko hapa, kwa sababu tunaingia katika uchaguzi mwaka 2027. Sio time ya kuongea siasa, lakini time kuongea ubinadamu. Ubinadamu unazungumzwa wakati wowote. Na hapa sasa hivi tunasema katika hali ya ubinadamu, Captain ametuonesha uungwana, tunaregesha uungwana, watu kuweza kuishi pamoja na kufanya pamoja. Wale wenye kuongea ukabila, hii Kenya imebadilika, hatutaki mambo ya ukabila hii Kenya. Asanteni sana na mubarikiwe. Thank you very much to all of you.